Ilikuwa ni makusudi kabisa ya benki kuhakikisha kwamba tunashiriki kampeni kubwa sana ya mazingira na tunaendelea nayo. Lakini kiasi kingine kilichobaki shilingi bilioni 4.2 kimeendelea kurudishwa kwa jamii katika maeneo mbalimbali ya sekta ya elimu na sekta ya afya. Na leo tunaona kabisa kwamba kwa Kigamboni pia tumewafikia na tumewaletea mabati pamoja na vifaa vingine vya kuwezekea vyenye thamani ya shilingi milioni 5.
Leo tuko hapa tunaenda kupokea mabati pamoja na vifaa vingine vya ujenzi ikiwemo misumari na kofia. Lakini nyinyi mmekuwa wadau wetu wakubwa sana wa maendeleo katika wilaya yetu. Nadhani kwa mwaka huu tumeshapokea misaada kutoka kwenu. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nadhani tulikuwa katika kule shule kata ya Somangila ambapo tulipokea madawati, tunawashukuru sana. Lakini na mara hii tuko hapa Tungi, tuna imani wakati mwingine tutakuwa Kigamboni. Lakini kikubwa sisi tunawashukuru sana, nyinyi ni wadau wetu, mmekuwa mkitukimbilia muda mwingi tunapokuwa tunahitaji sapoti yenu. Tuendelee kuwashukuru sana. Lakini vile vile kwa niaba ya wilaya ya Kigamboni mtufikishie salamu zetu za dhati kwa mkurugenzi wenu mkuu Bi Ruth.
Ni benki ambayo imekuwa inatusaidia sana pia kwenye kutoa huduma kwenye shule zetu zote, lakini kwenye vituo vya afya kwa masuala ya ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo tumeweza kufanikiwa kwenye ukusanyaji wa mapato kwa sababu na wao wana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha tunafanikisha.